Mzee Saadi, habari yako?
Safi kabisa, nzuri.
Za siku. Tunafurahi tena kuonana na wewe kwa mara ya pili. Unajua ni kwa nini tumekuita katika interview hii ya mara ya pili? Tumepata comment mbalimbali zinazungumzia kuhusiana na masala uliyozungumza wakati ule kuhusiana na msanii alopita tuliomzungumzia. Kwa hiyo tukaona ni wakati mgumu, inabidi tukutafute tena kwa mara ya pili tupate mawili matatu, kwa sababu ni vitu ambavyo lazima tuvijue. Na moja ya comment tumekuja kuulizwa kwa nini interview zako unapenda kufanya, yani movie zako zote unazungumzia, unachezea porini, alafu isitoshe na hiyo interview hizi hutaki wewe tukupeleke studio, umesema tukupeleke huku kwenye sehemu za porini, yani kama hivi sehemu za miti miti. Kwa nini ukafanya hivyo?
Unachekesha sana. Unajua Waswahili wanasema mkataa kwao mtumwa, umelifahamu eh? Alafu mimi hata siku moja siwazi kuuza mlango nikanunua pazia, umenielewa? Hiyo utaona ina maana nyingi sana. Kiukweli mimi ni Mtanzania halisi, alafu isitoshe ni Mzanzibari halisi, sawa. Na najivunia Tanzania yetu, kijani inavutia, sawa. Sasa wewe utashangaa hizo komenti walizokuletea kwamba Mzee Saadi nini clip zake nyingi porini, hata interview ni sehemu ya pori, ni Watanzania. Yaani hiyo ndio mkataa kwao mtumwa. Sasa ukiangalia wenzetu ambao wao wanatamani kuyaona haya mazingira. Sasa mimi ndio maana nikakwambia ni msanii ambaye nimebobea katika sanaa, sawa. Ninavyofahamu, unapotengeneza klipu au unapokuwa msanii na ukaamua kuitangaza sanaa yako, basi tangaza sanaa yako, tangaza na mazingira ya nchi yako, sawa. Na ndio maana ukakuta natumia location hizi.
Kitu chingine, kuna msanii mmoja sasa hivi kidogo ndo mwenye jina kubwa naweza kasema, na ndo mwenye viewers wingi. Katika mitandao anatambulika, Clam. Clam unamjua au humjui pia?
Aklamu namjua ya, lakini hebu kwanza endelea kuniuliza nifahamu.
Clam unamjua yeye? Ndo nataka nijue masali unamjua yani performance yake na wewe labda unamuona, labda unamuona vipi? Ni mmoja wa watu unaokubali, kwa sababu msanii wa mwanzo tulipokuuliza ulimkanja sana ukumuona kwamba hawezi. Vipi kuhusiana na huyu? Kwa sababu na sisi tunamjua kama comedian na anakuja kwa kasi naye.
Ndio. Sasa huyu Aklabu huyu ni msanii, sawa, lakini sio comedian, sawa. Huyu achekeshi.
Kwani ni sasa si comedian?
Unajua sanaa ukiamua kuwa comedian basi uchekeshe, kwa sababu nakumbuka interview iliyopita nilikwambia kwamba sanaa ina mambo mengi, sawa. Kuna mtu anaweza kana akawa anafanya sanaa hata azungumzi, lakini unacheka, sawa. Sasa Aklabu achekeshi kwa maneno, achekeshi kwa vitendo. Vipi tutamwita kwamba ni comedian?
Kwa hiyo unataka kusema ni msanii tu au kama msanii, lakini ndio leo trend na ana jina kubwa sasa.
Sasa natumai nilikwambia kwamba bakhti, alafu inategemeana na zile ambayo unajua sanaa. Nakwambia tena, yeye kateka rika fulani, ni kama ule nilozungumzia, umenielewa? Yaani ni sanaa ambayo imeteka tu kiasi tu cha rika fulani hivi, na ndio maana nikakwambia hachekeshi, hachekeshi, si comedian, umenielewa?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba yani kwa sio maarufu au vipi, yani unaposema kama si comedian wala hachekeshi, kwa sababu mtu angekuwa hachekeshi asingekuwa na watu wengi kiasi kile.
Unajua umaarufu ni jambo jingine na kuchekesha ni jambo jingine, sawa. Ina maana kwa upate umaarufu labda kwa njia nyingine tu tuseme, yani bahati sometimes kwambia kwamba inatokezea bahati, alafu ni kizazi ambacho tafakuri yake ndogo.
Sasa wewe unadhani kuna watu ambao hawamjui Clam hapa nchini hapa?
Na sifikirii kama walomjua ni wengi kuliko walokuwa hamjui. Walokuwa hamjui ndo wengi.
Kwa vipi?
Kwa sababu na ukiacha waliomjua alafu pia na wanaomkubali ni kidogo kuliko waliomkataa. Yaani waliomkataa ni wengi ukiacha kumjua.
Sasa lakini mbona anapata watu wengi na hakubaliki vipi? Wakati anapata watu wengi, watu wanaomtizama, akirusha clip yake kwa siku anapata watu wengi wanaomtizama, hakubaliki vipi? Au ndo una crush tu?
Hakuna, si crush tu, na crush kwa baada, lakini watu wanakwambia funika kombe bwana haramu apite. Sawa yasije yakatoka kwa mjambaji yakenda kwa mtemabate. Unajua ya maneno anaweza akatoka kwa mjambaji yakenda kwa mtemabate, unafahamu maana yake? Sasa fuatilia klipu zangu. Ni misemo ambayo tunaitumia sana, alafu yani in short tusimzungumzie mtu ambaye hana sifa kuzungumza mie. Aklebu hana sifa kumzungumzia mie.
Kwa hiyo hafanani na watu wake waliokuwa nao.
Hafanani na watu wake aliokuwa nao, yani kwamba ana watu wengi lakini sanaa yake haikubali, yani haiwi awe na watu wao, yani haifanani watu waliokuwa nao na sanaa yake. Shoti nikwambie hivyo. Lakini Mzee Sadi ni msanii ambaye ni maarufu sana na kateka rika zote, umenielewa hivyo? Unanifahamu? Lakini kateka rika zote.
Nakufahamu hapo.
Kwa hiyo tukizungumzia sanaa ya Mzee Sadi hivi punde mtajua maana yake nini, kwa sababu kwanza Mzee Sadi ni msanii ambaye anajielewa, anatangaza sanaa, kipaji chake, alafu pia anaitangaza na nchi yake, anatangaza na location za ndani ya nchi yake.
Okay.
Unajua kuna kipindi nilirusha klipu ikasambaa sana ile klipu. Baada ya muda nikaja nikapokea simu, kuna watu kutoka nje wanaitaka ile location ambayo nilicheza mimi, wakataka kuchezea wao movie, tena movie ya kimataifa, na ilichezwa movie. Umenielewa? Sio kwenye majumba mazuri na magari mazuri huko kwa wenzetu, sio ajabu. Ajabu ni mimi na wewe. Ukimwona mtu anang'ang'ania kitu, ujue nilimbukeni hicho kitu.
Haya, asante sana Mzee Sadi. Tutakutafuta kwa mara nyingine.
Haya, usijali, usijali.
Okay, asante.
Haya.